Wananchi, salamu alaikum. Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki tena ndani ya mji wa ugenini Tunis, nchini Tunisia. Tumekuwa klabu ya kwanza kuweka rekodi ya kushinda ndani ya dakika 90 ugenini katika mechi ambayo kila mtu aliamini tunakwenda kutolewa. Ni wananchi wenyewe tu ndio waliokuwa na matumaini makubwa ya kwenda kufuzu hatua za makundi za kombe la shirikisho. Tunarudia tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, timu inafika kesho majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates ikitokea Tunisia na italala leo Dubai. Italala Dubai na baadaye majira ya asubuhi saa 3 itaondoka Dubai, hapa itaingia saa 7 mchana. Tutakwenda mahali, tutakwenda kidogo kupata lunch baada ya mapokezi mafupi pale na washabiki wetu ambao watajitokeza airport hiyo kesho. Baada ya hapo hatutakwenda mbali na airport kwa sababu ya mazingira tulionayo. Saa 3 kamili usiku tutaruka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea jijini Mwanza ambapo Jumapili. Wananchi, salamu alaikum.
Katika hatua nyingine, Haji Sunday Manara amemjia juu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, ambapo amemtumia ujumbe mzito asubuhi ya leo, licha ya kwamba ujumbe wenyewe ameuweka katika hali ya mafumbo, lakini moja kwa moja ujumbe huo unaonekana ukiwa unamlenga msemaji ama ofisa huyo wa habari wa klabu ya soka ya Simba akimwonya kutokupenda kuiongelea Yanga kwa sababu itamdhalilisha.
Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki tena ndani ya mji wa ugenini Tunis, nchini Tunisia. Tumekuwa klabu ya kwanza kuweka rekodi ya kushinda ndani ya dakika 90 ugenini katika mechi ambayo kila mtu aliamini tunakwenda kutolewa. Ni wananchi wenyewe tu ndio waliokuwa na matumaini makubwa ya kwenda kufuzu hatua za makundi za kombe la shirikisho.
Sasa bila kupoteza wakati ni kujuza kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo muda mchache uliopita ameweka posti ikiwa inamwonyesha msemaji ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akiwa anazungumzia majaliwa ya Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, hasa baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kuisha kwa matokeo ya suluhu na kuwaweka Yanga katika hatari ya kuondoshwa katika michuano hiyo.
Tunarudia tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, timu inafika kesho majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates ikitokea Tunisia na italala leo Dubai. Italala Dubai na baadaye majira ya asubuhi saa 3 itaondoka Dubai, hapa itaingia saa 7 mchana. Tutakwenda mahali, tutakwenda kidogo kupata lunch baada ya mapokezi mafupi pale na washabiki wetu ambao watajitokeza airport hiyo kesho.
Hichi ndicho ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara, nitanukuu, anasema: nawasa tu ndugu zangu kwa nia njema tu, na ninayoyaandika hapa hayana uhusiano na clip hii niliyoposti.
Baada ya hapo hatutakwenda mbali na airport kwa sababu ya mazingira tulionayo. Saa 3 kamili usiku tutaruka na ndege ya shirika.
Moja, make sure microphone zikikusogelea kaza sauti yako, hasa kama wewe ni mwanaume. Kuongelea puani ni huka za mabinti. Nambari 2 anasema hakikisha macho yako hayarembui hata kwa sekunde moja. Dunia hii ina watu makatili, utanishukuru siku moja. Nambari 3, usilambelambe midomo kijana, ulimwengu umeharibika, watu wabaya watakudhuru. Nambari 4, epuka pozi za kike, wajuba wanaweza kutuma posa wakidhani wewe ni shostito, kumbe upo freshi tu. Nambari 5, ukiona bomba limejikalia kimya usipende kulidandia. Wanaume tuna michezo yetu mahsus, kuteleza na mabomba unaweza kupewa tafsiri sio, halafu linaweza kukuumiza bila sababu. Nambari 6, usinene ukamara, Wadigo walituambia kazi hiyo tuwaachie majune Julai, wanaume halisi akiba kwao ni muhimu. Nambari 7, mwisho, epuka kupenda kuongelea wananchi, watakudhalilisha na kukufanya uonekane kipa katoka au chizi karogwa tena. Narudia clip hii hapo juu, ambayo akimaanisha hiyo clip ya Ahmed Ali akizungumzia Yanga haina uhusiano na caption yangu, nimehusia tu kama kaka wa nchi. Amemaliza kuandika hivyo ndugu Haji Sunday Manara, posti ambayo ameiweka muda mchache uliopita ikiwa na takribani comments 581 mpaka muda huu nikiwa nimeisoma kwapo. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara? Unaweza kutuandikia kupitia hapo kwenye comments hapo chini. Endelea kulike na ku comments kwenye content mbalimbali ambazo tunakuletea, lakini pia kama bado haujawa mwanafamilia wa Channel hii ya mtandaoni, basi unayo nafasi ya kuwa mwanafamilia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, nasi tutakuletea ama tutakuwa katika nafasi nzuri ya kukuletea habari moto moto za michezo na burudani kila zinapotufikia.